Hujambo na karibu mtazamaji wa ASAM Online TV. Leo ripoti za ASAM Online TV tumekusogezea mpaka katika eneo la Chukwani, wilaya ya Magharibi B. Tumekuja kushuhudia uharibifu ambao umefanyika katika eneo hili. Tumefika hapa pamoja na mkurugenzi wa wakala wa barabara kuweza kushuhudia uharibifu huo ambao umefanyika katika eneo hili. Twende tukamsikilize mkurugenzi husika Mheshimiwa Cosmas Masolo akizungumza kuhusiana na suala hilo.
Kabla ya ujenzi wa barabara hii, wananchi walikuwa wanapata shida sana na kilio vilikuwa vingi sana upande wetu, lakini awamu ya 8 imekuja imetusaidia sana kama upande wa wakala barabara ambao tuna majukumu ya kujenga na kusimamia barabara, kwa kuamua kujenga barabara zote za ndani kwa upande wa mji wa Zanzibar, lakini na barabara za ndani maeneo mbalimbali. Hii ni miongoni wa barabara zenye urefu wa kilomita 100.9 zinazoendelea kujengwa na flyover mbili zile, na zilianza barabara hii kuanza mkandarasi kutokana kipaumbele cha wananchi wa huko walikuwa na kilio, alikuwa mbaya. Kukamilika kwa barabara hii kumewavutia watu wengi. Sasa hivi ukaangalia kuna nyumba nzuri, wengine wanawekeza uchumi kama hii hapa bwana anaitwa Sunshine, si Sunshine, nafikiri ameweka uchumi. Lakini kwa bahati mbaya sana kuna baadhi ya watu wameshaanza kuziharibu kwa makusudi. Mbele ya jengo hili tunaloliona hili la Sunshine hili kuna mita kama 65 jengo capstone zote zimevunjwa bila taarifa kwa mkandarasi, wizara wala sisi wakala wa barabara, kitu ambacho inaonyesha ni kiburi cha hali ya juu na ni dharau. Najua ni pesa nyingi zinatumika kujenga miundombinu. Serikali imejikakamua ikapunguza mishahara, wafanyakazi waongeze mshahara kwa sababu tunataka tutengeneze miundombinu kwanza, baadaye mishahara itakuja, ili kuboresha uchumi wa nchi na wananchi. Watu kama hawa kwa kweli wanasikitisha. Ilikuwa apeleke maombi yake, atoe na sababu, sijajua kwa nini amevunja. Manake mita 65 ni kitu gani anachofanya? Na kama kuna eneo lipo hapa ameweka labda analokusudia, ile eneo ni la hifadhi ya barabara, lazima tukubaliane nini anataka kuinvest. Matokeo amevunja. Kwa hiyo tunamtaka, inasemekana mwenye eneo hili, na sisi ndio tunaamini ni mwenye eneo hili, kwa sababu capstone zilizojenga ni usawa wa eneo lake, na ana investment kubwa hapa, na huenda ana matumizi mengine ya baadaye ambayo sisi hakutuelezea. Angekuja kwetu tukamsikiliza. Afike ofisini kwetu aonane na mkurugenzi mtendaji, mimi kuanzia sasa. Asipofika sisi tutachukua hatua za kumshtaki kisheria, kwa sababu ametuharibia miundombinu ambayo ni gharama kubwa kwa sisi. Kwa hiyo tunamtaka bwana, tuliulizia jina, anaitwa Mbaruku Omari Ali, kitu kama hicho. Atanisamahe kama ni yeye, sio yeye, lakini kama ni yeye, kwa sababu jengo lilichoharibika mbele ya jengo lake, tunahisi ni yeye. Aweza katokea kwingine, kwa sababu capstone zilipoishia ukuta wake ndio zilipoishia kuvunjwa. Kwa nini siendelezwe mbele? Kwa hiyo kwa kweli hii ni dharau, inatuumiza, hasa kama mimi ambao ni mdau mkubwa, na kuonesha juhudi za serikali inayochukuliwa zikibezwa. Mtu kama una pesa zako fine and well, lakini fata taratibu. Sisi tunataka wawekezaji sana, kwa sababu hapa tutapata ajira wengine na nini, lakini fata taratibu, si unajivunjia tu hapa. Haya, mtu wa kawaida ana eneo lake, kuna capstone, analeta ombi, tunamwambia haiwezekani, mbona yule kavunja? Dharau hii.
Kwa kweli hii barabara naikumbuka toka ilipokuwa mwanzo, ilikuwa shida, ilikuwa ni njia ambayo haipitiki, mashimo, maji, lakini serikali imejaribu kufanya maarifa, imetutengezea njia nzuri sana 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 sana. Mheshimiwa Rais kajitahidi sana, lakini kwa kilichofanyika hapa si haki. Aliyefanya kwa kweli kafanya makosa makubwa, hatuelewi kwa sababu ipi, maana si kwenye eneo lake, alafu kachukua maamuzi yeye mwenyewe bila angalau kwenda kuona sehemu husika. Kwa kweli kilichofanyika sio kizuri. Ninachowaambia wananchi wenzangu, hususan wakazi wa Chukwani, maana hili halijafanywa na mgeni, limefanywa na mtu nadhani wa maeneo haya haya. Tujaribu kuheshimu miundombinu ambayo inatengenezwa na serikali kwa gharama kubwa za walipa kodi. Maana hela hapa haijajengwa bure, hapa imetumika hela. Sasa anapokuja mtu anafanya uharibifu kwa manufaa yake mwenyewe, haipendezi. Tujaribu kuheshimu miundombinu ambayo inajengwa na serikali yetu kwa gharama kubwa sana. Mheshimiwa Rais anapambana kutafuta hela kujenga nchi, alafu tunakuja kuharibu bila kuwa na sababu yoyote. Tujaribu kuheshimu miundombinu ya serikali. Wananchi wenzangu, naomba hivyo. Na sasa hivi nilikuwa napita baada ya kuona mheshimiwa anayehusika na mabarabara, kwa kweli nimefurahi sana. Ndio maana nimeamua kusimama hapa baada ya kumuona yeye kwamba hili sasa ni lake mwenyewe, kumbe limemfikia ili aweze kulifanyia kazi.
Hakika serikali imekuwa ikichukua juhudi kubwa sana kuweza kutengeneza miundombinu ya barabara pamoja na miundombinu mingine katika nchi yetu. Ni wajibu wetu wananchi kuweza kuitunza miundombinu hii, lakini pia kuithamini kwa hali moja ama nyingine. Langu jina naitwa Abdurrahmani mwana wa Sheha, nyuma ya kamera Anti Sofi nilikuwa naye. Kwa heri ya kuonana.